Adhuhuri. Serikali za kaunti zingali kupokea mgao wa kutoka kwa serikali kuu kwa kipindi cha miezi miwili sasa, hali ambayo imeathiri sana huduma za afya katika kaunti tofauti. Tuungane na Kevin Mtai akimhoji mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana Muthomi Njuki. Kevin?
Naam, shukran sana Frederick Muitiriri. Mtazamaji, ni siku ya pili tangu kuanza kwa kongamano la kimataifa kuhusu afya na mambo mengi yameweza kuchipuka katika kongamano hili, kuu zaidi ikiwemo changamoto za fedha na pia mtazamaji, hali ya maafisa wa kujitolea katika jamii wakisemekana kuwa ni kitengo muhimu sana ama maafisa muhimu sana katika kuweza kutekeleza masuala ya kiafya humo nchini, na vile vile changamoto za kifedha ambazo kaunti zinaweza kukumbana na changamoto hizo na kuwa vigumu sana kwa wao kuweza kuendesha shughuli tofauti hasa katika sekta hiyo ya afya. Lakini kwa kifupi tu pengine tuseme naye gavana kutoka kule Tharaka Nithi ambaye pia ni mwenyekiti katika kamati ya afya katika baraza la magavana. Pengine tu kwa kifupi tuelezee ni malengo yepi ambayo mnapanga kuyafikia katika kongamano hili la kimataifa.
Asanti. Kwanza kabisa niko na shukurani na tuko Mombasa, tunahudhuria kikao cha kwanza Kenya ya international ama kiwango ka international, what we call the Public Health International Conference katika Kenya for the first time. Na public health ni ile sekta ya afya ambaye inadili na kuzuia magonjwa, preventive badala ya curative, kwamba wao ndio hufanya disease surveillance, ndio pia huangalia maneno ya kuzuia kwa kuangalia afya, kwa kupeana license kwa mahoteli, kuangalia kwamba tunahakikisha kwamba all the steps ambazo zinafaa kuzuia magonjwa inafuatiliwa. Lakini ile muhimu sana ni kwamba nikiongea kwa niaba ya Council of Governors, Governors wote 47, ni kwamba changamoto ile kubwa sana katika sekta ya afya ni ukosefu wa fedha, kwa sababu pali tumepeleka afya tangu ugatuzi ianze 2013 imefika kiwango ya juu, kwa sababu kuna pahali pengine ambayo huduma zilikuwa zinafika Kenya, na sasa kwa sababu ya ugatuzi zinafika. Na aida ya huduma pia ambayo tunaongea juu yake ni zile zilikuwa zinapatikana Nairobi peke yake tu, kama dialysis, vitu kama CT scan, MRI. Siku hizi ukitaka kupigwa picha ya MRI ama CT scan huko Northeastern, kule mwisho kabisa Moyale, unaweza pigwa picha ya quality moja na vile ingepatikana Nairobi katika Kenyatta National Hospital. Lakini changamoto kubwa ni kwamba kwa sababu ya hiyo matarajio ya Wakenya kwamba hii huduma inapatikana kila pahali, kwamba watu wanafurika mahospitali zetu siku hizi, hawatembei mpaka Nairobi.
Pengine gavana, pengine mbona kumechelewa kutolewa kwa fedha ama mgao wa fedha kutoka serikali kuu, na changamoto ni zipi hasa?
Hapo ndio nakuja sasa. Sasa kwa sababu ya yule mfuriko wa watu katika mahospitali zetu, kila kitu imepanda kwa sababu ya kwa mahitaji. Tuseme kama madawa, hospitali zetu ama kaunti zinanunua madawa mingi kuliko mbeleni. Kama ni hizo consumables ambazo zinatumika na zile machines zinatumika mingi zaidi. Wafanyikazi pia ambao walikuwa concentrated Nairobi, ilikuwa ngumu sana kupata daktari huko Moyale wa hiyo hali ya juu kama radiography hivi ama radiology, lakini siku hizo wanapatikana. Na pia vile wanapatikana pia ndio pia mishahara na mabei ya kuwaweka huko iko juu. Na kwa hivyo kwa sababu ya hiyo workforce kubwa na ukosefu wa fedha sahi, na ukosefu wa fedha ni kwamba hii tuko sasa katika mwezi wa 4, na ile pesa tulipata ya mwisho kama counties ni ya December mwaka wa 2023, vile iko yote January, February, March na sasa tuko April, hakuna county imepata hata dururu. Na tunahitajika kwamba tumelipa mishahara, tumenunua madawa, tumenunua consumables, na pia zile sekta zingine zinaendelea, hauwezi songa kama hauna petroli. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba hizo huduma zote zinakwama kwa sababu hakuna fedha.
Na je, pengine unaona hali hii ikiendelea pengine itakuwa tishio kwa ugatuzi hasa katika serikali za kaunti?
Ndiyo, ni changamoto kubwa, kwa sababu ni changamoto kubwa sana, kwa sababu expectations za wananchi ni kwamba waendelee kupata huduma, na kama hatuwezi, we don't manufacture drugs, neither do we manufacture consumables, we don't manufacture well salaries.
Kwa hivyo lazima tukue na source ya fedha ya kupeana kwa kuhakikisha kwamba hii huduma inapatikana. Na ukumbuke kwamba kaunti zote 47 kwamba tunapata kiwango ya fedha ambaye ni only 20, around 20-25% ya ile national cake. Na kwa hivyo ile pesa sisi tunapata katika ile local revenue, own source revenue inakuanga kitu kidogo kama 3% hivi, kwa sababu kaunti zetu nao unajua hali ya anga ya fedha vile iko. Kwa hivyo tusipopata pesa hata mwezi mmoja, ni ngumu kulipa mishahara, ni ngumu kulipa madawa, ni ngumu kununua zile vitu zote zinapatikana katika mahospitali zetu. Kwa hivyo tunaomba kwamba wale watu wanahusika na maneno ya fedha, haswa sana treasury, wakati wanapata pesa kidogo, tunajua kuna priorities zingine ambaye ni first priority. Kama saa hii tunaarifiwa kwamba ile obligation ya national debt, ile madeni tumechukua Kenya, tusipolipa ikiwa kwanza, kuna vitu ambaye ziliwekwa kama ile collateral guarantee zinaweza enda. Unaweza pata saa nyingine labda hata airport mzima imeenda ama port mzima inaenda, na pia hata jina ya Kenya kuwa kwamba tumekataa kulipa deni, ile tunaita absconding. Sio, iwezi kuwa jina mzuri hata kwa wale ile banki ya kimataifa inaita World Bank. Kwa hivyo tunajua ni lazima tulipa madeni, lakini after kulipa madeni, je, priority number one ambaye inafaa kuwa first charge katika what is being spent in Kenya inafaa kuwa nini kama si afya na si kama ugatuzi? Kwa sababu wale watu wengi sana wanaishi katika ugatuzi. Kwa nini charges zingine zikuwe zinaenda pahali ingine ambaye sitaki kutaja? Unajua.
Sasa mwisho kabisa, gavana, kesho tunamtarajia waziri wa afya Susan Nakhumicha, ujumbe wako kwake muda mfupi.
Sasa waziri wa afya ako katika ile situation mimi pia niko, anategemea pesa kutoka treasury kama pile sisi pia tunategemea katika pale kwa ugatuzi. Kwa hivyo sisi na yeye tuko katika hali moja. Ni vile tu saa ingine yeye uketi na minister wa fedha, kwa hivyo anajitetea, anapata pesa ya wafanyikazi yake kwanza na ile ya ministry na labda Kenyatta National Hospital na Moi Teaching and Referral Hospital, na sisi hatuko pale kwa ile meza. Kwa hivyo ujumbe wangu kwa rafiki yangu Mheshimiwa Susan Nakhumicha ni kwamba wakati anaomba Ndung'u, Professor Ndung'u ampatie pesa, akumbuke first charge inafaa kuwa counties, sio pale Afya House, kwa sababu huko ndio shida inatokea kwanza.
Kumbuke kaunti.
That is the base. Hata hiyo tax hutoka huko tu. Hiyo ndio ujumbe wetu.
Asante sana. Asante mtazamaji, ndiye mwenyekiti katika kamati ya afya kule kwenye baraza la magavana. Muitiriri, ni hayo tu kufikia sasa, taarifa zingine hapo baadaye.